Mpaka wenzie, marafiki nini, shemeji pia mwambie.
Yeah. Umesemaje hapo?
Mpaka shemeji pia aambiwe. Karibu sana.
Asante sana bro. Asante kwa majina, naitwa Hussein Hussein Rwanda. Jina la naotumia kwenye sanaa ni RYIN TZ.
RYIN TZ.
Ya, nafanya mziki, nafanya mziki wa Bongo Flava, tuseme mziki wa Bongo Flava.
Hapa Mziki wa Bongo Flava.
Yeah.
Una miaka mingapi kwenye game?
Kwenye game sina muda mrefu sana. Kwenye game nadhani ni almost miaka mitatu kasi minne.
Almost.
Mitatu nadhani.
Oh, miaka mitatu ni mingi hiyo.
2020.
Shiva, miaka mitatu kwenye game.
2020.
Mtoto anatembea.
Wow, yeah, yani ulianza kuimba mtoto akiwa mdogo mpaka anatembea ndugu yangu, afu useme ni miaka michache. Hapana, hiyo ni miaka mingi.
Ni mingi of course, lakini 2020 ilikuwa.
Ndo mara ya kwanza umefika hapa.
Comment yangu mi naweza niseme kwamba niseme labda studio ni kali, lakini naweza nikasema naiona future ya kile ambacho nilikuwa nakitafuta kwenye sanaa yangu.
Nice.
Wow.
I like that.
Jamani, makofi kwake jamani. Kwa hiyo tuambie ulikuwa unakitafuta nini kwenye maisha yako?
Hey.
Kwenye maisha yangu mi nilikuwa natafuta, yani nilikuwa natafuta kupata watu ambao wata appreciate kwanza kile ambacho nakifanya. Lakini kutafuta hao watu siwezi kutafuta nikiwa peke yangu. Yeah, kwa ujio wa El Olama 103 100.3 El Olama naona kabisa ni sina ambacho nitakwenda kukipoteza. Yani lazima.
Umefika.
Yani 100%, yani sijui niziwekaje, yani sielewi, yani niko so happy.
Hebu kabla ya yote hayo, dakika moja tunakupatia. Tuonyeshe pia ulicho nacho.
Okay.
Tuonyeshe. Dakika moja kwa Ryin.
Eti utamani niende mbali, hata wanangu wakuchukie, maneno tusijali, tufike mbali wewe na mie, na mbona ukabadilika mapicha mapicha, eti uendani na mie, na vile umekuwa wa Insta kutwa picha unaposti, umeniblock na mie, ndo maana kila siku nong'ona, unanong'ona, nong'ona, yani mchana usiku unasonya, na unasonya, we unasonya, au kisasi na thamani ya moyo na jina, maripo siyaoni, ghafla umegeuka shetani na tauka zima, dunia sisomi, kweli we ni mbaya. Yeah, something like that.
Dakika moja yenyewe hata haijaisha wasanii wetu bwana. Ila umetisha Ryin. Kuna kitu nimekisikia hapa. Nahitaji nisikie hata mdundo wako mmoja. Kuna kitu pia nimekisikia. Ryin, unaombiaje sasa ambao wako nje?
Naam. Mimi naweza nikasema mimi niko ndani.
Wewe ndio upo ndani huko sasa, unaombiaje?
Cha kwanza naweza nikasema shukrani sana kwa kunipa nafasi niwe msanii, mmoja kati ya wasanii ambao wanakwenda kuzindua kipindi. Kitu cha pili naweza nikamwambia ambao wako nje, wasikilizaji na wasanii. Wasanii nadhani hii ndio nafasi yao ya pekee ya kuonyesha kile ambacho wanacho. Yaani kama yeye anajihisi ana kipaji, usisite, yani usikifungie chumbani kipaji chako. Kwa sababu kuna mtu mwingine sio kwamba anataka chochote kutoka kwako, anapenda kusikia vile ambavyo unafanya. Kwa hiyo ukijifungia ndani maana yake unajifungia wewe na kile ambacho unacho.
Yes sir.
Sawa.
Imekaa vizuri.
Lakini kitu kingine mimi nadhani kwa wale ambao wanatamani kusikiliza mtu anayefanya mziki ambao utakuwa unamliwaza akiwa na stress, kwa sababu mziki ni kama kilevi kwa watu wengine. Mimi nadhani akinichagua mimi niwe ndo mtu ambaye nitamliwaza,
Wewe
Ndio,
hajakosea.
umejichagua.
ndio.
Hajakosea.
Anamchagua nani?
Amejipatia max yeye.
Yeah,
Oh yes.
Amejipa max yeye.
hajakosea. Hajakosea. Kwa kama amekaa kaa amezubaa mpaka saizi amtafute Ryin. Tanishukuru.
Unajua Shiva, Lini ni mmoja kati ya watu ambao naamini wakati zile peji zetu wakati zimefunguliwa za
Yes. Ngoja kwanza, one time, one time. Jina lake lina spelling vipi?
RYIN.
Ni Ryin.
Yeah, Rin.
Rin.
Rin. Bro.
Rin.
Rin.
Re?
Rin.
Rin.
Yeah.
Okay.
So mbaya.
Yani nilikuwa mimi nilichokuwa natafuta ni mtu wa kushikana na mimi kutafuta watu wa kunisikiliza.
Kwa hiyo wewe ina maana
Yani
Imeisha hiyo.
The Big Cabin,
asante sana Rini.
imekuwa hivyo.
baby.
Rini, asante sana.
Bumper to bumper.
Asante sana.